Katika Suratul Jumaa Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Enyi wale ambao walioamini, patakapoadhiniwa au panapoadhiniwa kwa ajili ya swala ya siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, nendeni mkasikilize wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, mkamtaje Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wadharul bai'a, acheni kufanya biashara. Hiki kilima cha biashara Mwenyezi Mungu amekusudia, amesema biashara, lakini niacheni kila ambacho mnachokifanya baada ya ile adhana ya pili ya khatibu apande katika mimbar. Acheni shughuli zenu zote. Kama mlikuwa mnachomelea magari, acheni kuchomelea, vinginevyo mnatafuta matatizo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukueni udhu, muingie msikitini, msikilize hutuba, msikilize utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pumzi unazopumua sio za kwa wewe, yupo anayezimiliki hizo pumzi. Muda wote anaamua azikatisha hizo pumzi, halafu sijui utaenda kumjibu nini Mola wako. Ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha nudiya lisalati min yaumi aljumua, panapoadhiniwa siku ya Ijumaa, acheni shughuli zenu zote, nendeni mkasikilize utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya shughuli zako siku zote, hata Ijumaa bado umeghafilika tu, ndugu yangu Muislamu. Halafu unataraji tarju najat Allah, unataraji kuokoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haihata haihata, litatokea lini hili la kuokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haya ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufahamu sisi sote milki ya maisha yetu yote, milki ya nguvu zetu zote, milki ya uhai wetu wote anaumiliki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaondoka leo hii, utamjibu nini Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Maneno kama haya Mwenyezi Mungu anakuambia, sio kwamba kuna kitu anakuogopa anakubembeleza. Hapana, Mwenyezi Mungu anaona huruma tu kuja kukukamata, na ipo siku atakukamata kikweli kweli. Anaona huruma kuja kukutia katika moto wa Jahannam. Amekuumba kwa mkono wake yeye mwenyewe, akakupulizia roho. Lakini yote haya kama tulivyosema katika Suratul Infitar, nini kinachokudanganya ndugu yangu mwanadamu kutokana na Mola wako, Mola ambaye khalaqaka fasawaka, amekuumba wewe akakufanya umbile lililokuwa sawia, fi ayi suratin ma shaa rakabaka, lakini katika sura aliyoikusudia Mwenyezi Mungu akupachike nayo sura ambayo inawiana na kiwiliwili chako, rakabaka, Mwenyezi Mungu akakupamba na hiyo sura. Hebu chukua kioo, jitazame wewe mwenyewe. Ukivaa vizuri, ukijitazama unasema masha Allah. Lau Mwenyezi Mungu angelikuwa na swali la kuniuliza kabla hajanipa hii sura, aniulize sura ipi unataka nikupe, wallahi ningempa, ningemwambia sura hii hii ulionipa ndo naitaka mimi. Lakini bado unajifanya wewe ndio wewe, unajifanya wewe ndio kibri, unajifanya wewe ndio mwenye nguvu, unajifanya wewe ndio unamiliki kila kitu. Hapana, muogope Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ipo siku hivyo vitu vyote utakuja kuviacha hapa duniani, utaondoka wewe ukiwa wewe na nguo moja tu nyeupe unaelekea nayo katika kaburi lako. Hazina zako zote hazipo tena, miamala yote imeharibika, kila kitu chako unakitelekeza, unakiacha hapa duniani. Ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin.